Aliyesulubiwa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi. Naamini ya kwamba yeye anakomboa hata wale ambao walio walevi, wavuta bange. Leo anawaita, wewe dada mlevi, njoo kwa Yesu. Yesu anakuhitaji. Wewe dada mlevi, njoo kwa Yesu. Wewe mvuta bange, njoo kwa Yesu. Yesu anakuhitaji. Yesu anawaita siku ya leo. Yesu anawaita siku ya leo.
Wewe unazingua, unapitaje kitaani kwetu afu unaongea maneno ya ajabu wewe.
Hamtaja Yesu, Yesu ndo nani? Takumaliza wewe dogo, takumaliza sasa hivi.
Aise jamani, pole pole jamani. Jamani, mbona mnafanya hivi? Pole sana. Twende twende mtumishi. Jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, mtumishi wa Mungu, pole sana, pole sana. Unajua huduma ndio ilivyo. Pole sana, pole sana. Mungu akutie nguvu, maana kwa msaada wa Mungu tutatenda makubwa.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tufungue ibada. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Amen, amen. Tufungue, tunaenda kusikiliza neno. Naomba niombe kwa ajili ya neno. Takatifu, takatifu, Bwana amani, Mungu mwenyezi, Mungu wa mamlaka, naomba uwepo wako na nguvu zako ziwe mahali hapa katika jina la Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Tunaenda katika kile kitabu chetu cha Zaburi 60 mstari wa 12. Nayo inasema, kwa msaada wa Mungu tutayatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Haleluya. Kwa Mungu anasema kwa msaada wake tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Haleluya. Kwa hiyo nakualika wewe mtu ambaye unatakiwa ufanye kazi ya Bwana, kwenda kushuhudia, kwenda kupeleka neno la Mungu, kwa maana yeye yupo pamoja nawe. Haleluya. Tusimame tufunge ibada. Takatifu, takatifu, Bwana amani, Mungu mwenyezi, kwa mamlaka, tunakushukuru kwa neno lako. Amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Yesu.
Oya mwanangu, nasikia naumwa toka nimempiga mtumishi wa Mungu mwanangu. Yaani jipu linanchonyota balaa.
Oya, yani mimi naalisha toka juzi, yani anashuka tu, yani si unajua.
Oya mwanangu, unaonaje tukaenda kuambia wale masista lomoko atupeleke kwa mtumishi?
Sasa mimi siwajui wanapokaa tu wakuta kitaani tu wanazunguka zunguka, lakini nabii mkubwa wale. Si unaelewa vile vile.
Mwanangu, nadhani ndio yule sister. Oya sister, vipi?
Safi, vipi?
Oya, sister, sisi tunaumwa, afu namkumbuka yule mbaba anapita pita shu kitabu shu vitu gani? Yaani tunaumwa ile ile, yani tunalisha ile mbaya.
Aha, kumbe siku hiyo mmempiga mtumishi wa Mungu. Sasa hayo ndio matokeo ya Mungu. Kwa hiyo mnataka kwenda kanisani au unataka nini?
Wewe babu vipi? Tupatie msaada, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu wewe unamjua?
Ah, kumbe mnahitaji yauli eh? Naweza niwasaidie au nisiwasaidie? Mmesikia nyie? Kwanza kuweni na adabu.
Huyu anazingua, tumshughulikie.
Yaani sister unazingua, tupeleke mijipu linanchonyota.
Haya, twendeni kwa vile mna huruma. Kazaneni basi twende.
Wewe bi mkubwa vipi?
Ah, twendeni jamani.
Kaza basi.
Twendeni. Mshikilie huyo maana asije akadondoka bure.
Oya sister, taratibu.
Hayo ndio mazao ya kumpiga mtumishi wa Mungu.
Wewe unabizaba sasa, unamshikaje muuni hivyo?
Haya, twende basi. Twende.
Mwanangu, kwani hapa ni wapi?
Twende. Tajua kwa. Haya, twende. Haya.
Oya, kwani hapa kwani kuna ubwabwa hapa afu naona watu wengi sielewi yani.
Bwana Yesu asifiwe.
Oya, tuko wapi hapa mshikaji?
Haleluya. Tusimame tufungue kipindi.
Mwanangu, hapa tusubiri 1 2 3 hapa tuletewe tupige.
Basi tulieni kidogo, maana mpo kanisani, mahali pa Yesu, mtapata uzima.
Amen. Tunaendelea na ibada.
Afu si ndio yule kichaa yule alitukamata akatufanya fanya vitu vya ajabu mpaka sasa hivi tunaharisha. Yaani vinashuka shuka tu yani. Si unaelewa ile ile.
Mwanangu ndio yule. Yaani hapa siwezi hata kukaa, jipu linanchonyota.
Tulieni basi ili ibada ianze, mtapona hayo majipu.
Haya, tusimame tufungue ibada yetu. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana. Amen. Tukae chini tusikilize neno.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana amani, tunakushukuru tena kwa muda mwingine tunaenda kulisikiza neno lako. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Amen. Tukafungue Zaburi 60 mstari wa 12. Na unasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaambiwa kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Unaambiwa wewe kijana unatakiwa upeleke Injili, maana Mungu yupo pamoja nawe. Haleluya. Unatakiwa ukawashuhudie watu, maana Mungu yupo pamoja nawe. Haleluya. Tusimame tufungue kipindi. Tusimame tufunge ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha wanaotaka kuokoka, ambao wanaumwa, wenye magonjwa.
Alafu mwanangu mimi naumwa hapa. Kwa nini nisikaribishwe na mimi aise nipate uponyaji?
Karibu.
Oya, watoto wa kitaani hatukaribishwi kama hivyo, tunaelewa? Hatuna panga, tuna wembe. Oya, mimi nataka kukinukisha saizi.
Mwanangu tulia baharia, maana hapa nilipo nahitaji uponyaji, sijui mtu vipi hapa.
Haleluya. Naomba wapige magoti tuombee.
Pigeni magoti basi hapo ili mpate huduma. Haya, pigeni magoti, sio magoti ya namna hiyo. Piga magoti kabisa hapo. Piga magoti hapa chini kwenye sakafu hapa. Usipige humo katika magoti yako kwa mikono. Piga magoti hapa chini katika sakafu ili upate kufunguliwa. Piga magoti hapa chini. Piga magoti hapo ili upate kufunguliwa na Yesu. Yesu anakupenda.
Haleluya.
Amen.
Naomba mnifuatishe sala ya toba hii kwanza. Sema: Bwana Yesu,
Ile ile yani.
Ile ile baharia.
mimi ni mwanao.
Tunakula vile vile yani, tunaelewa tena au ni sasa tulaji vitu kama hivyo.
Hebu tuwekee kwanza mikono tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja tena mbele zako, tunakushukuru tunakuabudu katika jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, tazama watoto wako Bwana wako mbele zako, wanakubali kwamba ni mkombozi, wanahitaji kukombolewa. Kila roho za kuzimu tunazikemea katika jina la Yesu.
Kila roho zote mbaya tunazikemea katika jina la Yesu.
Tuache zitoke katika miili yao, zitoke katika miili yao. Kila mapepo ambayo yanamleta kwao tabu tabu, tunazifuta hizo tabu zote kwa jina la Yesu, wamefunguliwa.
Amen, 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 amen.
Amen.
Mwanangu nimepona jipu hapa. Oya mwanangu nimepona.
Shangilie Bwana makofi mengi.